Kwa nini mara nyingi umetoka kwenye position yako? Hivi unajua ni kwa nini zile good yale maisha mazuri, tabia ya maombi, tabia ya sadaka, tabia ya wewe kutoa sadaka, tabia ya maombi, tabia ya sifa, tabia ya kumcha Mungu, tabia ya utakatifu. Hivi unajua kwa nini imeondolewa kwenye maisha ya kwako? Do you know? Unafahamu? Unajua vita vya roho za kibabeli, nikisema juu ya Babylon spirit, roho za kibabeli. Wakati mwingine mnasikia nikiomba hapa, nasema umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umevunjika na kupasuka, wala makao yako hayatajulikana milele. Jezebel spirit na Babylon spirit, roho za kibabeli, madhabahu za kipagani zinafanyaga vikao kufuatilia maisha yako. Sasa nisikilize sawa sawa, kwa sababu kama hautakuwa mradidi kwenye madhabahu ya Mungu ali hai, uwe na hakika utalazimishwa na uradidi wa roho za kibabeli na zitakutesa. Twende taratibu. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sasa ndio nataka kuingia kwenye point ya msingi. Uradidi wa mateso. Uradidi wa mateso. Kama unaandika, andika tu. Uradidi wa mateso. Kwa sababu kama hautaki uradidi wa baraka, uradidi wa baraka, uradidi wa heshima, uradidi kwenye maisha yako, kama hautajiconnect na uradidi wa baraka, uwe na hakika uradidi wa mateso hauna option, hauchagui, utakukuta pale pale.